Hii ni Habari Kwanza.
Kwa naomba tuingie haraka wale tuliobeba vitu, wanafunzi na watu wengine, ili tuache nafasi pekee kwa mgeni rasmi, wanafunzi kidato cha nne, mkuu wa shule pamoja na stafu, kamati ya wazazi na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa dini.
Ndugu mgeni rasmi, karibu shule ya sekondari Madisi.
Asante sana DJ, karibu.
Tunaomba tukuvalishe skafu sisi chama cha scout.
Tuingie haraka wanafunzi hapo, fanya haraka ili tuendelee na ratiba. Karibu DJ.
Quick march.
Hey, Scott, about turn.
Tusimame kwa ajili ya kupokea mgeni rasmi pamoja na vijana wetu kidato cha nne waliotukusanya siku ya leo. Samahani wazazi, basi tuweze kusimama ili kupokea vijana wetu tuliowatunza na kuwagharamia kwa miaka 4. Siku ya leo wanaingia na mgeni rasmi. DJ waletee burudani. Unaruhusiwa kucheza, unaruhusiwa kuburudika mzazi, ukikumbuka gharama ulizofanya miaka 4.
Hongereni sana wanafunzi wetu wa kidato cha nne. Mimi nina raha kwa sababu tuko hapa katika graduation, na ninakumbuka mwaka jana tulipokuwa hapa tumefanya graduation pia, na ilikuwa hapa hapa, lakini tulikuwa na jukwaa na mbao chini na nyasi juu.
Basi mimi nahisi mambo ya kustaafu katika familia yangu haitokei. Basi vile katika safari mimi na raha kubwa kuona watoto wangu. Watoto wangu walisoma hapa hapa Madisi.
Lakini niwahakikishie kitu kimoja na niwaambie leo kwamba maendeleo sio jambo la lelemama. Maendeleo ni vita. Nchi ambazo zimeendelea huko, ukiangalia, ukisoma historia yao na namna walipofika hapo walipofika, yalikuwa ni mapambano makubwa sana. Hasa mzazi, umemzaa mtoto mwenyewe, kumsomesha, kumlipia ada ni wajibu wako. Hata kwenye Biblia watu wanapenda sana kile kipengele cha kusema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Nukta. Hapo tu basi. Bwana, imekuwaje bwana? Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Lakini sehemu fulani kusoma kitabu cha Wakorinto kinazungumza wajibu wa wazazi kwa watoto wao. Na wajibu huo ni pamoja na elimu, chakula bora na malezi. Kuwekeza kwenye elimu, kwa sababu kuna ukweli usiopingika. Kadiri mtoto wako anavyozidi kwenda mbele, ndivyo anavyozidi kujenga uwezo wa kujitegemea, na kadiri mtoto anavyozidi kurudi nyuma, ndivyo uwezo wake kujitegemea unavyozidi kupungua zaidi.
Kuanza mtakapoanza tu kujenga, mimi nitaanza kuchangia mifuko 50 ya saruji. Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana mkuu wa shule hatua kwa hatua mambo yanavyoenda, lakini na vitu vingine ambavyo vipo vinahitajika tutaendelea pia kuwaunga mkono. Mwisho, mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Chinua Achebe amewahi kusema, kama hupendi kusoma hadithi ya mwenzako, andika yako. Kama hupendi kusoma hadithi ya mwenzako, andika yako. Tumalize mjadala na tukubaliane kuhusu dira ya elimu. Ni elimu gani na ya aina gani tunataka watoto wetu wapate? Ni nini maana ya malengo ya elimu nchini mwetu? Tukimaliza mjadala huu na sote tutakubaliana kama taifa, tutaondokana na changamoto za kubadilisha mtaala kila baada ya miaka 5, kila baada ya waziri mpya wa elimu akija. Leo ukija hapa sekondari na sekondari ya Ruhunga kuna mfanano wa watoto elimu wanayo wanayosoma na vitabu wanavyovitumia, lakini ukienda English medium kwenye shule nyingi za kule mjini kuna tofauti kubwa hata ya vitabu kati ya shule na shule, kati ya mkoa na mkoa. Hasa lazima tukubaliane kama taifa kwamba ni elimu ya namna gani tunayoitaka, inataka itupeleke wapi. Zamani wakati wetu, kwa sababu zilikuwepo shule za umma tu, nchi inayotumika kuwafundishia watoto wetu. Utafiti uliofanyika mwaka 2007 ulionyesha kwamba 60% ya wanafunzi wa sekondari walishindwa kusoma au kutafsiri lugha nyepesi kabisa ya Kiingereza. Lugha nyepesi kabisa ile ya Kiingereza, wanafunzi wale walishindwa kuitafsiri. Na hii ndio sababu kubwa mojawapo inayofanya kuonyesha kiwango kikubwa cha kufeli kwa wanafunzi ni kwa sababu ya lugha. Fikiria mwanafunzi anayetoka Mlevelwa, mtoto wa Kihehe anayezungumza Kihehe asubuhi mpaka jioni, unamtoa kwenye Kihehe unampeleka kwenye Kiswahili, unamtoa kwenye Kiswahili unampeleka kwenye Kiingereza. Hali hapo inakuwaje? Na ndio maana sisi zamani wakati tunasoma, ukiona mambo yamekuwa magumu sana, tulikuwa tunatumia ile mbinu ya kienyeji ile ya kumbalatua. Kwa hiyo unaweka yale maswali yako pale A B C D. Kwa hiyo ili sasa ukisie, unaanza tu mbala tu mbala kawili kasoko mbale mbala mwezi kaluweluwe ngaite. Kwa hiyo itakapofikia pale mwisho pa unasema jibu la hii ni B. Lugha ni ngumu sana. Kuna mahali fulani unaenda kwenye shule wanakuambia no English no service, speak English only. Sijui mna utaratibu hapa. Sasa kuna mwanafunzi mwingine kwa sababu hiyo anaweza kawa bubu mwaka mzima, akaongea tu kwa vitendo, me you, mimi, Inamnyima fursa. Ukienda kwenye debate hali kadhalika vile vile. My name is Chesco Kihongole. I'm here to propose the motion which says education is better than but me thank you. Anamaliza. Lugha ni tatizo kubwa.
Wakati fulani wanafunzi waliambiwa hivyo hivyo kwamba no English no service. Wanafunzi wale wanakaa bweni, chakula kile ni kibaya sana, wakila wanaumwa sana matumbo. Hasa wamekaa kule chumbani, sema ebe tukamlongele mwalimu kikipede ichakulya iki kitalamu yani twilya ileme mwivava mwileme kikita ulimani. Sasa wakasema hivi ichakulya hiki pede mbona upele nani ilihove mbona lifwa? Sasa wana hapo wanatafuta sasa Kiingereza kumwambia mwalimu wanasemaje? Shule imeshasema no English no service. Kwa hiyo wanafunzi wale wakajipanga vizuri, wakajikakamua kweli kweli, kwenda wakatunga ile sentensi yao, wakakalili kama wiki moja wanakalili kwenda kumwambia mwalimu. Lakini pamoja na kukalili na jitihada zote hizo bado walishindwa kwenda kumwambia mwalimu. Akasema please teacher, anapozi kwanza, akasema if lihove ifwa how about munu? Lugha. Lugha. Kwa hiyo kama taifa lazima tukubaliane namna ya kumaliza tatizo hili. Kama tusema ni Kiingereza kiwe Kiingereza, kama tusema ni Kiswahili kiwe Kiswahili, kwa sababu hata mataifa makubwa duniani huko ukienda wanazungumza lugha za kwao. Ukienda Uchina, taifa ambalo ni kubwa sana kwa sasa kwa uchumi duniani, wazungumza Kichina. Ukienda Vietnam wanazungumza Kivietnam, ukizunguka sehemu zingine zote wanazungumza lugha zao. Sisi tumebaki kwenye njia panda. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mapendekezo yangu tuanze mjadala huo, lugha ipi itumike kufundishia watoto wetu. Tatu, tumalize tatizo la uhaba wa walimu, hasa walimu wa masomo ya sayansi na hisabati. Kwa dunia ya leo jinsi ilivyokaa, mwanafunzi anayesoma masomo ya sayansi na hisabati ana uwezekano mkubwa sana wa kufanikiwa kwa haraka kuliko mwanafunzi anayesoma masomo ya sanaa. Wote watafanikiwa, lakini uwezekano wa mwanafunzi wa sayansi kufanikiwa kwa haraka zaidi ni mkubwa, kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana wa watu waliosoma sayansi, wa watu waliosoma hesabu. Kwa hiyo lazima kuongeza jitihada tupate walimu wa kutosha wa sayansi pamoja na walimu wa hisabati. Mimi naye binamu yangu mmoja amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alipomaliza mwaka jana ile, yeye amesoma pure mathematics. Wamemchukua shule moja huko Sumbawanga. Nyumbani nadhani alikaa kama miezi miwili tu basi. Akaenda huko anafundisha. Lakini mtu aliyesoma sayansi pia ana uwezo mkubwa zaidi wa kujiajiri na kufanya kazi zake mwenyewe. Kwa hiyo lazima tuone namna gani tunawapataje walimu wa sayansi, ndio nyie hapo. Tunawapataje walimu wa hisabati, ndio nyie hapo. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa, baada ya miaka kadhaa, tunatarajia nyie muwe walimu wa sayansi na walimu wa hisabati. Nne, tukubaliane kutatua changamoto za walimu. Upo uhaba wa walimu. Walimu wanaonekana maeneo mengi ya nchi yetu kama wamekata tamaa, motisha yao, wakifaulisha tuwatengenezee utaratibu wa kuwamotivate. Mwalimu ukimpa motisha anafanya kazi kwa nguvu zaidi. Hata mtoto wako nyumbani akifanya vizuri, ukimpiga motisha moja nzuri sana, anaongeza zaidi, anaongeza zaidi, anaongeza zaidi. Hata sisi zamani ulikuwa ukifanya shule vizuri, baba yako anachokupatia anaanza kukuchinjia simplisi. Hata mwanangu hongera sana bwana, umefaulu vizuri sana. Kwa hiyo nakuchinjia simplisi. Nawe kesho naongeza bidii zaidi.
Kwa hiyo lazima tutafute utaratibu wa walimu wetu kuona ni namna gani wanaweza kufanya hivyo. Jambo jingine, utaratibu wa mitihani lazima uwe thabiti, kwa sababu sasa kuna mambo mawili. Kuna wanafunzi wanaosoma sekondari mpaka vyuo vikuu ambao wanafaulu mitihani lakini hawana maarifa. Kufaulu mtihani na maarifa ni vitu viwili tofauti. Asa kudanganya mtu kama nimefaulu mtihani ukasema baada ya kufaulu mtihani una maarifa. Hapana, tofauti tofauti sana vitu hivyo. Unaweza kupata pale kwenye mtihani A A A A A A A division 1 ya point 7, fine, lakini una maarifa?
Hii ni Habari Kwanza.